Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Walawi 22 mstari wa 29.
Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani. Ukiona Biblia inatumia neno lenye maagizo ambayo Mungu aliachilia, inatumia neno kuchinja. Neno kuchinja maana yake inazungumza kwa habari ya uhai. Mwambie jirani yako, inazungumza kwa habari ya uhai. Kwa hiyo for that matter, kwa sababu hiyo sadaka ya shukrani mbele za uso wa Mungu ni sadaka ambayo ndani yake ina a certain claim, ina madai fulani ambayo ni madai yenye nguvu kiutawala. That's why Mungu anasema mtakapochinja, asemi mtakapopeleka, anaanza na neno mtakapochinja. Maana yake sadaka ya shukrani ni sadaka ambayo inabeba thamani, kwa sababu walipokuwa wanachinja hawakuwa wanatafuta nyama, hawakuwa wanatafuta kitoweo. Anaposema mtakapochinja, maana yake kama ni ng'ombe atachukuliwa, kama ni mbuzi atachukuliwa. Hapa huoni sadaka ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya neno kuchinja. Sawa? Maana yake hazungumzi ng'ombe, hazungumzi kuku. Anazungumza thamani iliyopo katika tendo la kumshukuru Mungu. Anaposema mtakapochinja hiyo dhabihu, maana yake wanapochinja kinachotafutwa ni ile damu. Mwambie jirani yako, wanapochinja katika hii sadaka, kinachoangaliwa hapa ni damu. Kwa nini damu ndo inaangaliwa katika eneo hili? Kwa sababu ya thamani. Unapochinja, kinachoangaliwa na Mungu ni damu. Kwa hiyo sadaka ya shukrani is among of the top offering, ni kati ya sadaka ya kwanza ambayo ndani yake inabeba thamani ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ambayo ndani yake inabeba nguvu ya uhai. Uhai ambao upo kwenye sadaka ya shukrani. Maana yake unapomshukuru Mungu kwa dhabihu ambayo ndani yake ina thamani, maana yake ni kumshukuru Mungu kwa kule ulikotoka na kumuoneshea Mungu kule ulikotoka ni kwa sababu ameweza kukuvusha, kwa sababu kuna uhai ambao aliuachilia. Eiza kuna vitu unavyo, eiza kuna vitu hajaviachilia kwako bado, lakini unamwambia Mungu, I glorify your name, nalitukuza jina lako, umenifikisha mwezi wa 7, hata kama sijafika kwa hesabu ya vile ambavyo nilitarajia nitafika navyo, lakini ninapokushukuru kwangu ni ishara ya uhai ya kwamba ulinifikisha miezi 6, utanifikisha miezi 6 nyingine. Kwa hiyo nitafunga Disemba huku moyo wangu ukijaa uhai. Ndiyo maana hakuna kitu chenye vita kama kumshukuru Mungu kwa kumsifu. David ameuona ukuu wa Mungu kupita kawaida. David anacheza paka nguo yake inadondoka. Na ukitaka kujua jambo la shukrani ni jambo lako binafsi, sio jambo la familia. Mke wake mwenyewe anampinga, ana criticize, anamshangaa, what's wrong with you David? Mbona unamshukuru Mungu mpaka nguo zinadondoka?
Lakini I'm telling you, David moyo wake ulikuwa unalia mbele za uso wa Mungu akitafakari, a son of Jesse out from nowhere, a son of Jesse ametoka kuchunga, na the son of Jesse through prayer, kwa njia ya maombi ameweza kupewa mbinu ya kuweza kumaliza Goliati na historia ikaandikwa. Let me tell you something, unapomshukuru Mungu kuna historia inayotengenezwa kwenye maisha yako. David anamshukuru Mungu for the history. Na let me telling you, Daudi amepakwa mafuta akarudi porini kuchunga. Kuna watu na mafuta ya Mungu mengi sana hapa na mmekaa kwenye pori mkichunga, lakini leo utakapoinua sauti yako kushinda, kuna Goliath utammaliza somewhere, kuna Goliath utamteketeza somewhere. Mwambie jirani yako, ukiona nalia leo, ukiona mchezea Mungu leo, ukiona na sweat, don't worry about me, leave me alone. Kuna shamba langu nalilima, kuna shamba langu nalitengeneza, kuna shamba langu nalitengeneza. In the mighty name of. That's why hakuna kitu kigumu kwenye maisha yetu kama kutambua thamani ya anayekuzunguka na kumwambia asante. Ni mara chache hata sisi tunashukuru watu ambao wametuzunguka. Ukitaka kujua shukrani ina vita, you will see today. Leo usicheze kwa sababu you are dancing. Before you dance, moyo wako ucheze kwanza. Wala nyinyi mnaotuimbisha msituambie piga makofi. Sababu kama nisipotambua umuhimu wa kupiga makofi, maana yake sina moyo wa shukrani kwa Mungu. Wala msituambie nyosheni mikono, kwa sababu nikikwambia chochote ambacho hujaona umuhimu nacho hauwezi ukakipa thamani. That's the principle of life. Chochote ambacho hujaona umuhimu nacho hauwezi kukipa thamani. Mungu ametuambia leo tarehe 14, ninaomba mnishukuru. Kwa nini mnishukuru? Tunaonesha thamani ya Mungu, sio kwa vilivyofanyika tu, hata kwa yale ambayo bado hayajafanyika. Wakati Mungu anawaambia chinjeni, mlete hii sadaka, hawa watu bado walikuwa na maswali mengi. Hawa watu bado kuna vitu vilikuwa havijafanyika kwao. Lakini leo tutaenda kumshukuru Mungu wetu. Tutaenda kumshukuru for 6 months zilizopita, lakini tutaenda kumshukuru kwa ajili ya miezi tunayoelekea. Let me tell you something. Mungu akikwambia nishukuru, ni ishara anakwambia ya kwamba nimekupigania vita zote na umeshinda. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie leo ni tunashukuru Mungu. Mwambie Mungu akikwambia ni ishara. Amen. Tutamshukuru Mungu. I'll come, I'll speak a word. Nitakuja nitatamka matamko ya baraka za Mungu aliye hai. Na nitakapokuwa natamka matamko, you just believe and receive. Amini, pokea. Hata kama iko kitu umeshatamkiwa mara nyingi, today use my faith. Tumia imani yangu, tumia imani ya madhabahuni, tumia imani ya Pastor Bella, tumia imani in this house ili uweze kupata what you deserve to receive. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 19 na wa 20.
Na Walawi wa wana wa Kohathi na wa wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa pana vita na mfalme akaenda akapiga mbiu, watu wote wakafunga, wakaanza kumlilia Mungu. And then Mungu akaipitisha sauti yake kwa watumishi wake Walawi, akawaambia safari hii hamtachukua upanga, safari hii hamtachukua nyundo, hamtachukua bastora. Safari hii kuanzia sisi Walawi tunajipanga hapa, na makuhani wote tunajipanga hapa, na nyinyi na familia zenu mnajipanga hapa, alafu tunaanza kumsifu Mungu. My Bible is very clear. Inasema wakamsifu kwa sauti kuu sana. Ikiwa kuna kitu ambacho kanisani waga sikielewi, ikifika wakati wa kumsifu Mungu na kuabudu, watu kama vile hawana sauti. Ila tukiwaambia kemea hiyo spirit, waga I don't understand hiyo sauti inatokaga wapi? Waga najaribu kucheck watu kwenye mkesha wa mwaka mpya ambao naamini tunachezaga sana. Lakini utakuta katika ukifanya sampling ya research katika watu 10 ambao walikuja kanisani, na ukakuta hata kuna mmoja alisifu akaabudu mpaka sauti ikakauka, hamna. Biblia inasema walitoa sauti kuu. Walipotoa sauti kuu, maana yake kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Let me tell you something. Unapomsifu na kumwabudu Mungu, kinachotengenezeka katika roho yako na mazingira ambayo matokeo yako yanatakiwa vitokee vitu ni ushindi usiozuilika. Ndio maana hawa walipomsifu Mungu, maadui zao wao kwa wao wakaanza kumalizana. Leo tukamsifu Mungu jemeni, leo tukamwabudu Mungu jemeni, mpaka wale wachawi wanakao vikao wao kwa wao wapigane makofi, mpaka wale watu ofisini kwako wanaokufanyia hila wao kwa wao wageukane. My Bible is very clear. Inasema walisifu mpaka maadui zao wakaanza kumalizana, alafu kesho yake wakatoka wakaanza kuokota vitu barabarani. Maana yake kila kilichokuwa kimeibiwa kwao kikaanza kurudi. Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema. Baada ya ibada ya leo tutegemee the victory. After today, I'm the new person. After today, I'm going far. After today, my history change. I promise you, in the mighty name of Jesus, you just allow Mungu atumie watumishi wake. Tumchezee Bwana. Allow God to use them. Be ready in your spirit. Kuwa tayari kwenye roho yako. Mwambie jirani, tunaingia kutafuta ushindi hapa, maana tayari umeshaandikwa. Tunaingia kukanyaga ushindi hapa. Nasema hivi, tafsiri ya kumsifu Mungu ni the victory. Ndio maana wa jamaa walimshukuru Mungu, maadui zao wao kwa wao wakaanza kupigana, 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 kupigana. May your enemy wajigeukie wao kwa wao. Anasema Jumatatu yako itakuwa na baraka, Jumanne yako itakuwa na baraka, Jumatano yako, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili za nusu mwaka. Kuna kitu cha msingi Mungu anakifanya kwako. Shout a big amen. Kazi yangu ikisha nami niki.
More time. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote, mioyo yetu, mioyo yetu, tutakase, tutavua mapambo yetu, vitu vyote, mioyo yetu, mioyo yetu, Leo amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, amenena mwenyewe. Utaishi ukitazama Yesu tu. Usitazame majaribu, usitazame shida, mtazame Yesu. Utaishi ukimtazama. Usitazame madeni, usitazame kuanguka, utaishi ukimtazama Yesu tu. Usitazame njaa, usitazame kiu, utaishi ukimtazama Yesu tu. Amenena mwenyewe. Haleluya, yeah. Utaishi ukimtazama yeye. Amenena mwenyewe, amenena. Haleluya. Utaishi ukitazama. For one last time, amenena mwenyewe. Haleluya. Ukimtazama. Yeah. We glorify your name. We Sina cha kukulipa Bwana, sina cha kukurudishia, sina. E Baba yangu, oh, sina cha kukulipa Bwana, sina cha kukurudishia. Let me hear you say sina, sina, sina,
Sina cha kukulipa Bwana, sina cha kukurudishia, sina.
Kwa baraka zako umenitendea mema, sina.
Sina.
Oh, yes. Umenivusha mimi na familia yangu, nikurudishie nini? Oh, yeah. Biashara zangu zinasogea, nikulipe nini Bwana? Nitakulipa nini Bwana? Umenipa afya njema Bwana, nikurudishie nini? Yote hii ni upendo wako, e Baba yangu, nikurudishie nini? Sina, e Bwana wewe. Oh.
That you've done in my life. Sometimes I just run out of words. Oh, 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 oh. Leo hii sina cha kukulipa Bwana, sina kukurudishia kwa wema wako kwangu. Leo sina cha kukulipa Bwana, sina cha kukurudishia. Sina, umenishindia vita zangu. Nani kama wewe? Umefungua milango kwa ajili yangu, umefukuza adui waloninyemelea, ukaeka wavizia. Mungu wangu, nikurudishie nini? Maneno hayatoshi kusema wema wako maishani mwangu. Leo sina cha kukulipa, sina nikurudishie nini Bwana? E Baba yangu,
Jesus. Unaweza kuendelea kumpigia Bwana Yesu makofi mengi. Endelea kupiga makofi mengi kwa Bwana Yesu, piga makofi mengi. Yeah. Unamjua Yesu wewe? Unamjua Yesu? Oh, oh, oh. Unatawala milele, milele, mfalme wako ni wa milele, milele. Unatawala milele, milele, mfalme wako ni wa milele. Everybody sing, oh!
Shangilia. Hebu shangilia tena. Sikia, sikia. Sikia sasa.
Hallelujah.
Uzima ni wewe.
Uzima ni wewe.
Neno ni wewe.
Neno ni wewe.
Baba ni wewe.
Baba ni wewe.
Mungu ni wewe.
Mungu ni wewe.
Uzima ni wewe.
Uzima ni wewe.
Neno ni wewe.
Neno ni wewe.
Baba ni wewe.
Baba ni wewe.
Mungu ni wewe.
Mungu ni wewe.
Hallelujah. Mwambie jirani yako, Mungu akutane na shukrani yako leo. E Bwana, uniinue.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Worship him, worship him.
E Bwana, nipa, E Bwana. Unaweza ukapaza sauti yako zaidi ya hapo kwa Bwana. Kwa imani nisimame, nipande milima, nipande milima. E Bwana, nipande, sema E Bwana,
Worship him today. This is your season in the mighty name of Jesus.
nisimame, nipande milima, nipande milima.
Jesus, Jesus, my Father. Mandarama sandaramando. Rabababa shandarama sandaramando.
Worship him, worship him.
Nashuhudia wema, nashuhudia matendo yako, nimeona na nimeona. Rekeshatayama, wewe ni mkubwa, wewe kwa kweli, wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Bwana.
Worship him, worship him. During the process of creation, wakati wa mchakato wa uumbaji, Mungu alitumia voice of commanding. Mungu alitumia sauti yenye mamlaka yenye kuamuru vitu na vikawa. Maandiko yanasema the all entire world, dunia yote katika undani wake ilikuwa giza na ukiwa, na Roho wa Mungu akakaa katika sehemu ya maji, na Mungu akaanza kuumba through the voice of commanding, kupitia sauti yenye mamlaka. Today it is our day in the mighty name of Jesus. By the authority of Almighty God, kwa mamlaka ya Mungu aliye mkuu, ninaenda kutamka your victory in the mighty name of Jesus. I speak victory in the mighty name of Jesus. Natamka ushindi in the mighty name of Jesus. Natamka ushindi in the mighty name of Jesus. Natamka ushindi in the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Inasema dunia nzima ilikuwa ukiwa. Hali ilikuwa mbaya katika dunia. Lakini Mungu kuna siku alisimama akatumia mamlaka ya kutamka. One thing I believe hapa reality Mungu ametupa ni sauti ya kuamuru vitu na vikawa. Na mimi I speak right in the mighty name of Jesus. Natamka mwanga in the mighty name of Jesus. Natamka nuru in the mighty name of Jesus. Popote walipokukataa, popote walipokufukuza, ni kwa sababu hawakuona mwangaza kwenye paji lako la uso. With the voice of Rabatara, natamka utisho kwenye paji lako la uso. Natamka utisho kwenye paji lako la uso. Uso umtambulisha mtu, uso umtambulisha mtu. Natamka nusu mwaka hii katika lango la mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 12, Mungu akutambulishe. Paji lako la uso libebe utisho wa Mungu aliye hai. Katambulishwe kwenye kazi za mikono, katambulishwe kwenye familia. Kuna watu wataenda kutambulishwa na wanaanza kutambulishwa leo ndani ya Tanzania. May this country receive you. May this country receive you. Pokelewa kwenye hili taifa. Wengine Mungu anawatambulisha nje ya Tanzania. Orabashakatara. Iwe ni kwenye utumishi ulioko ndani yako. Hii miezi 6 Afrika ikakupokee, Europe ikakupokee, Amerika ikakupokee, kila nchi za Asia zikakupokee, nchi za Kiarabu zikupokee. Iwe ni biashara, upokelewe kila mahali. Lango la ndoa liwe wazi. Aramasatara, uwe ni uzao kwenye kila eneo. Hii miezi 6, pokelewa, pokelewa, pokelewa. I learned something in this life. Kuna saa tunapokelewa kwa kukataliwa. Kuna saa tunapokelewa kwa maneno ya kuumizwa. Kuna saa tunapokelewa kwa watu kutokuona thamani. But I stand today in the mighty name of Jesus. Mahali popote ambako Mungu alikutengenezea, mwezi wa 7 uwepo, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, kwenye kila eneo, aidha wanataka au hawataki, uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. God will make a way for you. God will make a way for you. God will make a way for you. Simama tu wima.
Musa anawaambia Israel, simameni tu wima mkauone ukombozi wa Bwana anaowafanyia hivi leo. Na mimi nakwambia ya kwamba as long as upo landa ramanda, nenda kauone ukombozi wa Bwana ambao anakufanyia siku hii ya leo. Hao wa Misri hao, hayo mazuio hayo ambayo yamekuwa yanakuzuia miezi 6 iliyopita, hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena. If you believe, kama unaamini, hawatakuzuia tena. Sema amen. Siku zote siku zinabeba taarifa. Elihu akasema kwenye Ayubu 32:7-8, akasema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ubebe hekima. Leo nakutuma leo, kila siku iliyopo kwenye hii miezi 6, kila siku iliyopo kwenye hii miezi 6, yafaa siku zako ziseme, yafaa siku zako ziseme. Naziweka huru siku zako zote, naziweka huru siku zako zote, naziweka huru siku zako zote, naziweka huru siku zako zote. Hawatazizuia, hawatazizuia. Kila siku yako iliyoko kwenye umwezi, kwenye mwezi wa 8, kwenye mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. I speak freedom in your days. I speak freedom, I speak freedom, I speak freedom, I speak freedom. Natamka uhuru kwenye siku zako in the mighty name of Jesus. Natamka uhuru kwenye siku zako. Natamka uhuru kwenye siku zako. Zaburi 1:3 inasema, naye atakuwa sawasawa na mti uliopandwa kando kando ya vijito, wala hakuna jani lolote, my Jesus, hakuna jani lolote kwenye huo mti, my Jesus, litakalonyauka, na lolote litakalofanyika litafanikiwa. Nenda kakutane na kufanikiwa kwako, nenda kakutane na kustawi kwako, nenda kapandwe kando kando ya vijito, nenda kapandwe kando kando ya vijito. Kuna watu miezi 6 wanaenda kupandwa kwenye biashara, wanaenda kupandwa kwenye ndoa, wanaenda kupandwa kwenye kazi za mikono, wanaenda kupandwa kwenye uzao. Andaramasatara. Watu wakafanikiwe kwenye biashara, wakafanikiwe kwenye familia, familia ikafanikiwe, uchumi ukafanikiwe, ndoa zikafanikiwe, kazi za mikono zikafanikiwe, umiliki ukafanikiwe, uzao ukafanikiwe. In the mighty name of Jesus. Zaburi 1:3 inasema tukafanikiwe, inasema tukastawi. Nasema hata wakikupeleka mahali ambako wao wanaona ni pakame, wewe utachipua, wewe utachipua, wewe utachipua. Matendo 9:10, Mungu anamwambia Anania, kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, nenda ukampe taarifa njema, nenda ukamfungue macho. Anania anakataa kwenda kwa Sauli, anasema Sauli hafai. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, Mungu akakutumie wakina Anania wako. Wakina Anania watakuja kukushika mkono, si kwa sababu wanataka, bali ni kwa sababu Mungu anawatuma kwa ajili yako. Where is Anania? Where is Anania? Mungu aweke location yako kwa Anania. Mungu anamwambia Anania, utamkuta Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli, anaambiwa nenda kwenye njia ya nyofu, utamkuta Paulo. Na mimi natamka leo ya kwamba nafungua njia zako, njia zako zifunguke. Kila divine helper wako akukute kwenye njia yako. Kila aliyepangwa aje kushika mkono ili uvuke uende ng'ambo, aje ulipo. I open your way. Naifungua njia yako, naifungua njia yako. Duniani unahitaji watu, unahitaji Anania atakayekuja kwenye njia uliopo Wakati mwingine njia tulizopo hatuwezi kutoka mpaka Anania akija. Hii miezi 6 Mungu akutumie Anania atakayekukuta kwenye njia yako, atakayekukuta kwenye njia yako. Ninaifungua kila njia yako iliyofungwa, sawa sawa na uhitaji wako, sawa sawa na haja ya moyo wako. I open your way. I open your way. Naifungua njia yako in the mighty name of Jesus. Hii miezi 6 kapite kwenye njia ambayo hujawahi kupita kwenye maisha yako. Yesu anavuka anaenda ng'ambo, anakuta kuna jamaa wawili wenye mapepo wamekaa kwenye njia, na hakuna mwenyeji wowote wa kwenye lile eneo aliyeruhusiwa kupita kwenye hiyo njia. Yesu ana command zile evil spirits zinaondoka na ile njia inafunguka. Na mimi natamka leo, siku hii ya leo, tarehe hii ya leo, kwa mamlaka niliyopewa, tarehe 14 mwezi wa 7, njia zikafunguke. Hakuna mawe yatakayokuzuia njiani, hakuna vizingiti vitakavyokuzuia njiani. In the mighty name of Jesus. Mungu akutoe kwenye cycle ya watesi wako. Mungu akuondolee adui zako kwenye mzunguko wako. Yatosha kukaa kwenye huo mzunguko. Nasema matokeo uliyoyabeba yakasababishe wauache mzunguko wako. Mzunguko wako uwe huru. Mzunguko wako uwe huru. Farao aliendelea kuwafuata Israel, aliendelea kuwasumbua taifa la Israel. Ukisoma Kutoka 14:25 mpaka 27, Mungu akaondoa magurudumu ya magari ya watu wa Israel na hata magari ya Misri. Aliondoa magurudumu ya magari ya watu wa Misri, hata magari ya watu wa Misri yakashindwa kukimbia kuwafuata Israel. Nasema kila mtesi wako, where is your enemy? Yuko wapi adui yako ambaye waga kila siku anatamka kinyume na wewe, kila siku anafanya uchawi kinyume na wewe, kila siku anafanya tambiko kinyume na wewe? Ninasema hivi, umevuka hii miezi 6 na wao watajaribu kukufuata. Hao wa Misri wako wakikufuata, Mungu anaondoa magurudumu kwenye magari yao, watashindwa kukimbia kwa namna unavyokimbia. Toka kwenye duara lao, toka kwenye mzunguko wao. Mungu akupe hatua mpya. Receive new steps, receive new steps, receive new steps. Pokea hatua mpya, pokea hatua mpya. Farao alizoea na jeshi lake, Israeli wakitoka anawafuata. But this time Mungu akasema enough is enough. Na mimi nawaambia waliozuia uchumi wako, waliozuia afya yako, waliozuia uzao wako, waliozuia kazi za mikono yako, ya kwamba yatosha kukutesa, yatosha kukufuatilia. Hawatakufuatilia tena, hawatakufuatilia tena, hawatakufuatilia tena. Hata kama walikuwa wana hatua za kushindana na wewe ili wakuzuie, hawatazuiliwa wasikufuate. Kuna wengine adui zako watakufuata, lakini Mungu hatawapa hatua sawa na wewe. Mungu atawachosha tu, atawachosha tu. Adui zako wachoshwe, adui zako wachoshwe. Mungu akakufanye kuwa mtu mkuu. Muda wa watu kutudharau umetosha. Kama ni testimony ya kwamba nilipita mazingira ya kudharauliwa, imeshakamilika. Muda wa kuwekwa unyonge umefika mwisho. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11:19 inasema naye Daudi akaendelea, na sisi tunaendelea nusu mwaka. Maandiko anasema naye Daudi akaendelea, na sisi tunaendelea nusu mwaka. Maandiko anasema Daudi naye alipoendelea akawa mtu mkuu sana, akawa mtu mkuu sana. Nenda ukawe mtu mkuu sana. You are the best among them.
You are the best. Natamka nenda ukawe mtu mkuu sana. Nenda ukawe mtu mkuu sana. Mungu anabadilisha title yako. Nenda ukawe mtu mkuu sana. Nenda ukawe mtu mkuu sana. Nenda ukawe mtu mkuu sana. Daudi alikuwa ni mtu mkuu sana, na Mungu akampa jeshi la watu wengi. Na mimi nasema jeshi la malaika liinuke kwa ajili yako. Jeshi la malaika liinuke kwa ajili yako. Jeshi la malaika liinuke kwa ajili yako. Nenda ukawe mtu mkuu. Mungu akupe hatua za kumfahamu. Mungu akupe hatua za kumjua. I speak grace of money. You need money. Nenda kashike hela za kigeni. Hazitapita tu kwenye mikono yako, bali utazitumia na kuzifurahia. Mungu akufungulie mipaka ya taifa uliopo. Go far. Go far. Wewe sio maskini, you are a rich person. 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 Poverty is not your portion. Poverty is not your portion. Mungu akakufurahishe na akakupe raha. Akafanye kinyume na sheria. Akatende kinyume na sheria. Akafanye sawasawa na wakati wake. Akafanye sawasawa na wakati wake. Mungu akuvalishe vazi jipya, vazi la tofauti na miezi 6 iliyopita. Akuvalishe vazi la utukufu wake. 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 Mariamu akaambiwa na malaika, hakuna lisilowezekana. Na mimi natamka rasmi hii miezi 6, hakuna lisilowezekana. It is done in the mighty name of Jesus.